Furaha yangu itakuwa kwa sababu tumefuzu, ndio furaha yangu kubwa, hakuna kitu kingine. Watanzania tuombee basi.
Just imagine, tupe picture unao image kwamba ni tumetoka mle ndani. Juzi tumeona tumetoka mle ndani tumeenda kumbeba kapteni wetu. Wewe ukitoka mle ndani utaenda chumbani ukatulie tu?
Tabeba tena kapteni.
Una neno gani la kuomba Watanzania kuhusiana na mechi ya kesho?
Watuombee dua tu, watuombee dua ili timu yao, dua zao sisi tunazipokea. Kwa hiyo kesho tuna mapambano makubwa, kwa hiyo watuombee dua, inshallah tutafanya vizuri.
Ikitokea waandishi wa Tanzania wameamua kupita kwenye vibanda umiza kule, wamepita kwenye baa zile, wakakuta watu wamejaa wanaangalia mpira, yaani wamejiandaa kabla hujaingia kwenye mechi, alafu ukapata ile clip, moyo wako utajisikiaje?
Tajisikia na furaha sana kwa sababu Watanzania nitaamini kwamba wanatufuatilia na wanaisupport timu yao.
Tuko Tanzania, nafikiri mmepata maneno ya kuwasikia kutoka wachezaji wetu walivyojiandaa na morali walionayo, na kama unavyofahamu Feitoto ni mtu wa aibu sana na ana maeneo yake ya kujivinjari. Tusubiri klipu zake akiwa ndani ya room. Tunakushukuru sana, tunawatakia kila la heri, lakini kama alivyosema captain msaidizi, na ndio ndoto ya sisi wote tulioko hapa kambini, tunaomba Watanzania wote siku ya kesho vaa jezi ya Taifa Star. Haijalishi na mwaka gani. Tungetamani Watanzania wote waje, tuwe wengi uwanjani kuliko wa Morocco, lakini kwa sababu